Twende pamoja katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Kocha wa Coastal Union Juma Mgunda anasema sare ya mabao 2-2 aliyoipata dhidi ya Namungo imewapa nguvu wachezaji wake wa kuwakabili Mtibwa Sugar katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara, ambapo michezo 8 inatarajiwa kuchezwa hapo kesho. Na kampuni ya michezo ya kubahatisha ya Tatu Mzuka yakabidhi zawadi ya bodaboda kwa mshindi wa draw namba 172. Yahaya Njenge na mkusanyiko wa taarifa hizo.
Patashika ya ligi kuu soka Tanzania Bara itaendelea tena hapo kesho kwa michezo 8 kupigwa maeneo mbalimbali hapa nchini. Jijini Tanga, wenyeji Coastal Union watakuwa nyumbani katika uwanja wa Mkwakwani kuwakabili Mtibwa Sugar wakiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya mabao 2-2 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Namungo. Huu ni mchezo wa kwanza kwa Mtibwa tangu ligi hiyo irejee, na hapa makocha wa timu hizo wanazungumzia uzito wa mchezo huo.
Tunawaheshimu mno Mtibwa, ni moja kati ya timu nzuri katika ligi yetu. Kwa maana hiyo tumejiandaa vizuri kupambana na timu nzuri kesho.
Tunajua tunakuja kucheza na Coast na tumejipanga vizuri kwa safari na kwa mchezo wenyewe kwa ujumla. Tunajua ubora wa Coastal Union na vitu vingine ambavyo kuwa kiufundi ambavyo kuwa huwezi kuviweka wazi, kwa maana unaweza ukarahisisha au ukaweka ugumu zaidi.
Katika dimba la Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, wenyeji Ndanda FC watakuwa na kibarua mbele ya Biashara United ya mkoani Mara. Kocha wa wanakuchele hao meja mstaafu Abdul Mingange anasema kikosi chake kipo tayari kwa ajili ya kutoa dozi.
Sasa hivi wachezaji wangu wako kwenye asilimia 75 kwenye ile mechi fitness wako asilimia 75. Kwa hiyo nina matumaini kabisa kwa mchezo wa kesho, kwa hali ilivyo, Mwenyezi Mungu akiwa upande wetu, maana yeye ndio mtoaji. Kwa hiyo nina matumaini kabisa kupata matokeo hapo kesho.
Mchezo mwingine utakaopigwa hapo kesho ni Namungo FC itakayokuwa nyumbani katika uwanja wa Majaliwa kuwakaribisha Kagera Sugar, na hapa kocha wa kikosi cha Namungo Thierry Hitimana anaeleza hali ya kikosi chake.
Tuliwaambia wakati mwingine unawaambia wachezaji wanajitahidi, ila ndio hivyo, tuchukue kama ni mwaka wetu wa kwanza, pia tuko tunajifunza. Kwa hiyo ile ilikuwa ni somo kubwa. Naamini kama hapa tukiwa kama Mwenyezi Mungu atatubariki tunatangulia, hayatatokea kama gisi alikuwa kule.
Michezo mingine itakuwa ni kati ya mabingwa watetezi Simba watakaovaana na Mwadui FC, KMC dhidi ya Ruvu Shooting, JKT Tanzania watawakabili Singida United, Polisi dhidi ya Lipuli na Mbeya City watakaokabiliana na Alliance. Na Tatu Mzuka imekabidhi zawadi ya bodaboda kwa Nicodem Nepolin Nchimbi, mkazi wa mkoani Tabora, katika draw yake ya 172 iliyofanyika juma lililopita. Kilichomvutia kucheza Tatu Mzuka ni jumbe mbalimbali anazozipata kwenye simu na wingi wa washindi anaowaona mwenyewe.
Hii bodaboda nitakuwa naifanyia kazi ya bodaboda ili iweze kuniingizia kipato kidogo ili iweze kunisaidia katika masomo yangu ya shuleni.
Tatu Mzuka inafanya draw zake kila Jumatano saa 3 kamili usiku, ambapo kwa sasa wana kampeni ya Mzuka Plus ambayo inatoa bodaboda 6 kwa mwezi mzima, huku akitoa mamilioni ya fedha.
Tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuende kimataifa ambapo nyota wa klabu ya Real Madrid Luka Jovic kujiunga na AC Milan ya Italia. Taarifa zaidi na Master Tindwa.
Mshambuliaji wa Real Madrid Luka Jovic anataka kujiunga na AC Milan ya nchini Italia. Nyota huyo wa kimataifa wa Serbia ameanza katika michezo minne ya La Liga chini ya kocha Zinedine Zidane tangu alipojiunga na timu hiyo kwa ada ya euro milioni 54 akifanikiwa kufunga magoli mawili. Jovic amekuwa akianza nyuma ya mshambuliaji Mario Diaz kwenye orodha ya wachezaji wanaoanza kwenye kikosi cha Real Madrid. Jovic huenda akajiunga na Milani kwa mkataba wa miaka miwili kwa mkopo kurejesha hali ya kujiamini, ambapo ataungana na nyota mwenzie aliyecheza wote Eintracht Frankfurt Ante Rebic. Jovic alifunga magoli 27 akiwa Frankfurt sanjari na Rebic katika msimu wa mwaka 2018-2019, huku magoli 10 yakiwa kwenye michuano ya Europa League.
Taarifa hiyo ya Master Tindo inatufikisha mwisho wa taarifa za viwanjani kwa siku hii ya leo.
Asante sana Fatma kwa kutembeza viwanjani na imekuwa vizuri zaidi. Mimi naaminia 255 ni jamhuri ya wapambanaji sana. Leo Fatma, nafahamu kabisa kwamba una surprise kwenye sekta ya michezo na una wapambanaji na wewe kwako, si ndivyo?
Ni kweli kabisa Harris, Na hii bahasha ndio ambayo imebeba wapambanaji wangu watatu katika sekta ya michezo.
Yes.
Ambao kipekee napenda nitoe hii bahasha nione kilichopo ndani na kuonyesha mtazamaji wangu kwamba hawa ndio majina matatu ya wanamichezo wapambanaji wangu watatu kwenye Jamhuri ya Wapambanaji. Na wa kwanza kabisa, mpambanaji wangu wa kwanza ni nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars, Jela Mtagwa.
Pozi hapo. Sema tena kwa mara ya pili.
Nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars, Jellah Mtagwa. Mpambanaji wangu wa pili ni mwanariadha mstaafu wa Tanzania Filbert Bayi.
Wow.
Mwanariadha mstaafu Filbert Bayi. Na mpambanaji wangu wa tatu ni nahodha wa sasa wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars, Mbwana Ali Samatta.
Wow.
Hawa sasa nitakuja kukwambia ni kwa sababu gani ni wapambanaji wangu watatu ambao naona kwenye Jamhuri ya Wapambanaji wanastahili kuwepo. Sio leo, nitakwambia kesho, mmoja mmoja nitakwambia kesho, kesho kutwa na siku zinavyozidi kusonga mbele.
Asante sana. Nilikuwa natamani kweli uniambie kwa nini wameweza kuwapata kama wapambanaji katika sekta ya michezo. Basi mimi nakushukuru sana, naendelea kuiaminia pia.
Naiaminia 255 ndio mpango mzima.
Asante sana kwa niaba ya wote walioandaa na sisi ambaye tumekuletea taarifa hii, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo kupitia Clouds TV na tutakie usiku
mwema.